Bwana, mambo vipi? Hii ni Simamia TV na kipindi ni Mjadala kabisa. Tunaenda moja kwa moja, niko na Mwafrika na tunasema 2023, Simamia ni tamu kabisa, na naamini hapo ulipo na enjoy utamu wa Simamia TV, na nikushukuru tu kwa kukichagua chombo hiki kuwa chombo chako bora kabisa cha matangazo katika mwaka wa 2023. Niko na Mwafrika mchambuzi, na leo tuko kientertainment zaidi na tukiangazia tulifanya kipindi tukiangazia burudani katika mwaka uliopita na sasa tunaangazia mwaka 2023 na tukiangazia zaidi katika muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Mwafrika, mambo vipi?
Naam, naam. Ah, fresh kabisa, vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Ya, tunaona mwaka 2023 umeanza na Bongo Flava wanasema usipomtaja Diamond basi hujaitaja Bongo Flava.
Mm. Mm. Yeah.
Na tumeendelea kuona watu wakiendelea kufanya matukio mbalimbali. Tumeona album ya Marioo ni kitu ambacho kimefanyika katika mwaka 2023.
Mm, tumeona.
Lakini kabla ya kuzungumzia matukio mengine, nisije nikamaliza vile ambavyo labda pengine ndo unaenda kuvizungumza.
Okay.
Diamond katika hii miezi miwili ambayo ni miezi ya kwanza kabisa tunaona ameweza kuachia ngoma mbili, ya kwanza Yatapita na ya pili ni Zuena, na zote zikiwa katika mfumo wa video, na watu wengi wameonekana wakisifia kuona Diamond akiwa amebadilika kutoka katika mfumo ambao alizoeleka na kuja katika mfumo mpya kabisa.
Mm. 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 Mm.
Kwanza unazungumziaje swala hili, na tutaenda pia kuzungumza mambo mengine ya kientertainment zaidi.
Unajua ukimzungumzia Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameleta mabadiliko kwenye industry ya mziki hapa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa anabadilika badilika, anaenda kutokana na wakati, anaangalia walaji wake, kwa sababu mziki wa sasa hivi sio kama zamani, watu wanategemea majukwaani watu wafanye show, lakini siku hizi kuna mitandao ya kijamii kama YouTube na sehemu zingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Diamond akaangalia nini afanye, ndio maana unakuta anatoa video kali na vitu vingine vikali, anaachia ngoma tofauti ambavyo tumemshuhudia hapo nyuma, lakini sasa amekuwa tofauti.
Mm.
2022 na 23 tunaona kidogo kuna tofauti. Nakumbuka mara ya mwisho tulizungumza hapa, lakini sasa tunaona Diamond amebadilika, labda alisikia maneno yetu pia.
Mm. Yes, okay. Diamond amebadilika na tumeona mara nyingi Diamond amekuwa akitumia gharama kubwa sana kushuti na kushuti video I mean.
Mm. Mm.
Lakini tunaona sasa hivi amekuwa akitumia mandhari kama ya maisha magumu, maisha ya chini, na tunaona kama Zuena amechukua kama location fulani hivi ya kama Umasaini hivi na akireact kabisa yale maisha halisi.
Mm. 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 Mm.
Hatujamzoea hivyo. Unadhani pia katika hizi video anaweza kawa anatumia gharama kubwa kama alizokuwa anatumia mwanzo, au labda pengine kufanya video za namna hizi zinaweza kuwa zina minimize gharama?
Ya kufanya video, unajua video ina cost kutokana na watu ambao unakuwa na wahitaji.
Mm.
Ukiangalia kwenye hizi video zote ambazo amezifanya, watu ambao wamewashirikisha, hususan kama nyimbo ya Yatapita, unakuta kuna watu wengi sana, lakini pia unakuta kuna watu wapya pia anawaibua. Kwa kuna gharama, kuna ambao wanatumia gharama kubwa, kuna ambao wanatumia gharama ndogo, lakini vile unakuta anasafiri tofauti na gharama kidogo haiwezi kuwa kubwa sana kama zamani.
Mm.
Mara mwanzo ulikuwa unakuta labda kashutia South Africa, mara wapi, lakini sasa hivi unakuta anazunguka hapa hapa ndani ya Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo cost yake haiwezi kuwa kama ile, ila video ni kali. Unajua ukubwa au uzuri wa video hauendani kutokana na labda ni mazingira au umesafiri umeenda wapi.
Mm.
Inatokana na wewe mwenyewe unatakaje na wimbo unatakaje, kwa sababu nyimbo zote amezifanya kama Yatapita, ukiangalia location zake amekuwa kama mtu maskini fulani ambaye yani kuna mazingira afu anataka maisha fulani yeye na mke wake wanayapitia, unaona.
Mm.
Lakini pia ukija kama kwenye hii nyimbo mpya ambao kwa sasa unashika namba 2, Yatapita kwa namba 1, unajua kwenye mtandao wa YouTube una siku 10, hiyo nyimbo ina siku 10 alafu inashika namba 1 bado haijatolewa.
Mm.
Ukija kwenye wimbo wake wa Zuena, yes, unashika namba 2. Kwa hiyo ukiangalia pia kwenye video hata Zuena mwenyewe ukimwangalia na makope yake yale unaona kabisa pia ameutendea haki. Ukiachana na tu kusema labda cost, hata watu ambao wanaweka ndani ya video ambao wanacheza, yani zile party wanazicheza vizuri kabisa, yani wanacheza kiuhalisia, kwa sababu huwezi kuamini kwenye nyimbo kama ya Tapita, yule mwanadada mrembo kabisa, lakini hebu angalia Namna ambavyo ameweza kuact kama mwanamke ambaye yupo na mume maskini, wapo maskini. Japo Diamond kwenye huo wimbo pia watu wana maswali mengi, wanajiuliza kwamba ni kweli unaweza kuwa maskini ukamiliki piskali, ukawa na mwanamke mzuri na akakuvumilia, akawacha wengine wenye magari makali na dunia sasa na wenye pesa akakuvumilia.
Kwa dunia ya sasa. Ndio, tunaendelea sasa. Nilizungumza mwanzo, tumeona album launch ya Marioo. Unazungumziaje hii kwa chap chap, afu nitakuja tumalizie kipindi.
Kwa albamu ya Marioo ilikuwa nzuri kwa nafasi yake, kwa sababu ukiangalia aliwaalika macelebrity wengi sana, wasanii wenzake ambao kuna ambao wamemtangulia kaka zake, kuna wengine ambao labda wametoka wote pamoja kwenye kimuziki. Kwa hiyo albamu yake imezinduliwa vizuri, hususan ukiangalia kitu alichokifanya kama Alikiba. Alikiba alifanya show moja nzuri sana ambayo ukipita mitandao ya kijamii au watu wa mbalimbali wanakuambia Alikiba pale aliipendezesha kiasi kwamba yani imekuwa kama ni ya kwake sasa, sio ya Marioo. Kwa hiyo ni hapo unaona kabisa Alikiba alifanya kwa moyo kwa sababu ya mdogo wake. Tukaona wasanii wengine pia walikuwepo, japo walimwalika Diamond akuwepo, lakini labda wakuta alikuwa na shughuli zake.
Na kwenye hilo la Diamond kutokuja, unadhani kutokana na yale yanayozungumzwa kuhusu hili, usahihi uko wapi? Kipi sahihi na kipi sio sahihi kwa yale yote yanayozungumzwa?
Ya mengi yapo. Unajua tunakumbuka mwaka jana mwishoni Diamond mwenyewe alizungumza kwamba Marioo alimuomba amsaini kwenye lebo ya WCB. Kwamba alikuja nikamwambia hapana, wewe mbona unaimba vizuri, kwa nini usimame mwenyewe? Na Marioo akaja akajibu akasema hapana, mimi sijawahi kwenda kuomba. Mambo yakawa ni mengi, yanazungumzwa mengi, lakini kuna ambao wanamshindanisha Marioo na Diamond na wasanii wakubwa ambao wapo wanamuona kama Marioo naye anafaa kukaa kwenye kitu kimoja na Diamond. Haya yote yanazungumzwa na mashabiki, lakini na hao wenyewe pia, kama Diamond alisikia akisema kwamba Marioo alitaka kusainiwa WCB, lakini bado Marioo alimwalika kama brother Diamond, bwana njoo kaka kwenye show yangu unisupport. Diamond sawa.
Tunamaliza kipindi sasa. Tunamaliza kipindi, tunamalizaje? In general na tukiangazia katika burudani ya muziki wa Bongo Flava 2023.
Ya tukiangalia kwenye burudani ya muziki wa Bongo Flava kwa mwaka huu 2023, ukiangalia tunaona kabisa industry imekuja imeanza vizuri. Kaka mkubwa bwana ameamua, amerudi vizuri, lakini huu ni ushindani kwa sababu usione wasanii wengine kama kina Alikiba, kina Harmonize na wengine wamekaa kimya, usizani labda au watu wasifikirie kwamba ni vipi. Unajua mimi napokuona wewe Uncle G umefanya kitu kikubwa, unanipa hamasa na mimi niangalie namna ya kufanya vizuri, kiwe kama chako ama kizidi hata kidogo.
Kufanya makubwa zaidi. Kizidi.
Umeona? Kwa hiyo sasa hivi watu wanamzungumzia, wanamfurahia Diamond, wanasema sasa hapa watu sasa 2025 na Diamond, lakini kuna ambao wamekaa wametulia, wanasema kobe ukimwona ameinama ujue anatunga sheria.
Ameinama. Anatunga sheria.
Kwa hiyo wanakuja na wao. Tunategemea mengi sana. Hususan ukiangalia Diamond mwezi wa kwanza kaachia ngoma. Mwezi wa pili kaachia ngoma.
Nyingine.
Na nimetembelea kwenye ukurasa wa Haji Manara wakati anaposti siku nyimbo inatoka ile juzi, akasema nilikaa na Diamond nikamuuliza maswali, bwana vipi? Akaniuliza bwana niachie nyimbo inaitwa ya Zuena, nikamwambia achia. Nikamuuliza sasa vipi, inakuwaje, unatoaje nyimbo? Akasema huu mwaka ni wa kwangu, kila mwezi ngoma. Na maanisha sasa tunategemea Diamond kila mwezi ngoma mpaka mwaka unaisha. Kwa hiyo ushindani utakuwa mkubwa sana na ni mzuri ushindani kuwepo na soko linakuwa kubwa, kwa sababu wasanii ndio sehemu yao ya kutengenezea pesa kupitia kwenye huu ushindani wao.
Kwa nyongeza nikumbushe tu kwamba kuna kipindi hilo swala la kila mwezi wimbo alilifanya Aslay na baadaye tukaona limempoteza. Je, Diamond hili haliwezi likampoteza kwenye ramani kama atatoa kila mwezi kweli?
Hapana, haliwezi kumpoteza kwa sababu moja. Unajua Diamond ameshaweka mizizi, na kama umeshasikia kuna watu wanalalamika kwamba kuna hawa wasanii, kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Alikiba, japo wapo na wengine, lakini hawa walishatengeneza mashabiki wao. Yaani hata akipiga nyanga, yani leo hii akitoka akishika nyanga zile akipiga bati, akashuti video kali, akaitoa pale kila mwezi, bado watu wataishangilia na watasema nzuri, kwa sababu tayari wana watu. Unajua kuna shabiki alafu kuna mfuasi. Hawa wana wafuasi, hawana mashabiki. Unajua Mashabiki ambao wanaweza kupenda nyimbo ya mtu yoyote, lakini wafuasi ni wale ambao wapo na wewe muda wote. Tofauti na Aslay. Aslay alikuwa amewachukua mashabiki ambao walikuwa wanamkubali Diamond, Alikiba, sijui na wote wakawa wanafuatilia, wanapenda nyimbo zao. Unajua kuna kupenda nyimbo na kumpenda msanii. Diamond anapendwa kama Diamond yeye. Yaani kama alivyo, haijalishi anafanya nini. Tofauti na wasanii wengine sasa. Kwa hiyo hata Harmonize na unakuta kuna watu wanampenda kama Harmonize, hata Alikiba, hata afanya hata akikaa kimya vipi, bado hata akifanya kitu anasema yeye kile kizuri. Kwa hiyo kwa Aslay nakumbuka alizungumza wakati anarudi hapa mwaka jana mwishoni, alizungumzia kwamba kilichompoteza labda aliingia kwenye mazingira ya tofauti, alikuwa amejisahau, akawa analewa sana, anatumia sana pesa, kwa hiyo vilimpoteza hivyo hiyo kwa upande wake. Na hii pia inatokana na watu waliokuwa nao na kuzunguka na uongozi wa aina gani. Lakini Diamond ana uongozi mzuri sana. Tusifie, lakini ana watu kina Babu Tale, kuna Sallam SK, kina Mkubwa Fella, ni watu ambao wao wenyewe wanataka kipato kupitia Diamond akifanya vizuri, kwa hiyo hawezi akakubali apotee.
Nikushukuru sana Mwafrika, nikushukuru sana pia mtazamaji kwa kuifuatilia Simamia TV 2023. Simamia ni tamu. Endelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinapatikana hapa, na hii ilikuwa ni mjadala tukijadili zaidi masuala ya entertainment katika mwaka wa 2023, tukiangazia muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania.